Karibu katika Ikulu wiki hii. Ni muhtasari wa matukio yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia tarehe 11 Mei hadi tarehe 17 Mei mwaka huu 2026. Wiki hii inaangazia diplomasia ya uchumi na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tarehe 12 Mei mwaka huu 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amehudhuria sherehe za uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, zilizofanyika jijini Kampala, Uganda. Ushiriki wa Rais Dr. Samia katika sherehe hizo ni kielelezo cha kuendeleza uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya Tanzania na Uganda unaojengwa katika misingi ya umoja, mshikamano, ujirani mwema na ushirikiano wa kikanda kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili. Tarehe 13 Mei mwaka huu 2026, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Afrika CDC, Dr. Jean Kaseya na ujumbe wake Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo hayo, Dr. Kaseya ameeleza dhamira ya Afrika CDC kushirikiana na Rais Dr. Samia ambaye ni kinara wa Umoja wa Afrika wa afya ya uzazi, mama na mtoto, pamoja na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya katika kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, pamoja na juhudi za kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Na tarehe 16 Mei mwaka huu 2026, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekutana na kuzungumza na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Dangote Group Alhaji Aliko Dangote Ikulu jijini Dar es Salaam. Mazungumzo yao yalijielekeza katika kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na makampuni ya Dangote katika maeneo ya nishati, viwanda, bandari, gesi, mbolea na miundombinu. Alhaji Dangote ameipongeza serikali kwa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji pamoja na kutatua changamoto za uwekezaji hapa nchini. Ni hayo tu tuliyokukusanyia kwa leo. Ungana nasi tena juma lijalo katika muhtasari mwingine wa Ikulu wiki hii.